Habari za leo msikilizaji wangu mpendwa, karibu tena hapa Mansabuna Simulizi kusikiliza sehemu ya 7 ya simulizi yetu hii nzuri ya Ally Bodaboda. Na kukumbusha msikilizaji wangu, usisahau kunisupport kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tunaendelea pale tulipoishia. Tulipata kufahamu kiasi Hanifa ametokea wapi na nini kilimtokea mpaka kujikuta mikononi mwa Ally Bodaboda. Wacha Mungu anasema kila jambo hutokea kwa sababu. Tunaendelea msikilizaji, Ally Bodaboda anaendelea kutupa habari. Hanifa ameanza kunizoea. Aliposikia sauti yangu alikuja mlangoni kuchungulia. Aliponiona alitoka kunipokea vile vifurushi. Nikamwambia hizo zawadi zako. Aliniangalia usoni na kusema, asante, unamaanisha niende nazo chumbani kwangu? Nikamjibu ndio. Akasema, na mama je, hatojisikia vibaya umeniletea zawadi mimi peke yangu? Nilicheka na kumwambia hivyo nilivyokuletea mama anavyo vingi, hatojali. Basi alinishukuru tena na kuniaga kuingia chumbani kwake. Mimi nilitoka uani huku nikimuita mama, mama. Mama alitokea chumbani kwake huku akitabasamu. Kumbe alikuwa akiniona vile nilivyokuwa nikimkabidhi zawadi Hanifa. Alinivuta mkono na kuniingiza chumbani kwake. Akaniambia, mwanangu, huyu binti muoe haraka sana. Mimi mamako nimeona kitu. Nilicheka nikamwambia mama, nisikufiche hata mimi nimempenda Hanifa, lakini naogopa jambo moja, hatuna uhakika na maelezo yake na hatuna mahali pa kujiridhisha. Labda mama, tufanye jambo moja. Wewe mshawishi msindikize akamwone bibi yake kabla ya kupata kazi, labda huko tutapata kujua mbivu na mbichi. Mama akasema, mwanangu, hilo wazo zuri sana. Ndipo mama alimwita Hanifa na kuzungumza naye kuhusu swala la kazi limefikia wapi na kumweleza kwamba Hanifa mwanangu, ni vyema kabla haujaanza kazi sehemu nyingine, mimi naona urudi kwanza kwa bibi yako Morogoro akakuone kuwa uko salama ili upate baraka zaidi, maana tokea umekuja huku haujarudi tena kwake. Hanifa alimwangalia mama kwa huzuni kidogo. Mama alielewa haraka akamwambia, tutakwenda wote mwanangu, usijali. Hanifa alikubali kwa furaha. Mama na Hanifa kesho yake mapema asubuhi walianza safari ya kuelekea Morogoro. Walifika mapema kijijini. Bahati nzuri bibi Hanifa alikuwepo nyumbani siku hiyo. Walifika majira ya saa 7, ndio kwanza alikuwa kamaliza kupata ugali wake kajipumzisha kwenye mkeka. Bibi Hanifa alishtuka kutoka usingizini aliposikia sauti ya hodi. Alipomwona Hanifa aliinuka pale chini kwa taabu akamkumbatia. Bibi alikuwa anaishi na kijakazi aliyewekewa na mwanaye wa kike ambaye ameolewa huko Morogoro mjini. Kijakazi aliwaandalia chakula. Ilipoingia usiku, mama Ali alianza kumuuliza Bibi Hanifa maisha halisi ya Hanifa na familia yake kwa ujumla. Bibi Hanifa alisema, Hanifa ni mjukuu wangu, mtoto wa mwanangu wa kiume wa mwisho kwenye tumbo langu. Kijana wangu huyu alimpa ujauzito mwanafunzi mwenzake aliyesoma naye shule moja. Huku machozi yakimlenga lenga, Bibi Hanifa akaendelea kusema, wazazi wa mama yake Hanifa waliamua kuniletea mtoto ili mama yake Hanifa naye aendelee na masomo. Mimi nilikubali nikamchukua, lakini haikupita muda kijana wangu alifariki kwa kuumwa kichwa siku mbili tu kabla ya kufanya mitihani ya kumaliza kidato cha 4. Bibi Hanifa alitokwa na machozi. Bibi Hanifa aliendelea kusema, mama yake yupo, nasikia alipelekwa nchi za nje kusoma. Mama yake ana asili ya watu wa Uarabuni, kwa hiyo amehamishiwa huko huko kabisa, hatujui pengine ameshapatiwa mume huko huko. Mama alimfariji kidogo Bibi Hanifa akanyamaza, ndipo mama naye akaanza kumweleza jinsi tulivyomfahamu Hanifa. Bibi alisikitika sana na kusema, mbona nilikuwa naongea naye kwenye simu hata hakuniambia hilo jambo. Mama alinipigia simu akanieleza taarifa alizozipata. Ananiuliza, je, nimuelezee bibi yake kama unampenda unataka umuoe? Ah mama, sasa yeye atakubali? Maana hatujaongea chochote, labda zungumza na Hanifa kwanza, mwambie dhamira yangu kwake. Mama akasema, hapana, ngoja nimwite umwambie hapa kwenye simu. Hanifa alipewa simu. Nilimueleza dhamira yangu, lakini Hanifa hakujibu, alikaa kimya na kusema, jibu nitamweleza mama. Basi alimpa mama simu, nikamwambia hajatoa jibu, kasema atakueleza wewe.
Mama alikata simu na kumrudia Hanifa, haya mwanangu niambie. Hanifa alisema ngoja nizungumze na bibi kwanza. Baada ya muda mama alinipigia tena simu na kunieleza kwamba Hanifa amekataa, anasema yeye bado mdogo, hayuko tayari kuolewa, ndoto yake apate kazi ili aweze kumsaidia bibi yake na ajiwekee akiba baadaye aanze biashara. Mamangu huku akisikitika akaniuliza, sasa nirudi naye utaendelea kumsaidia kutafuta kazi au tufanyeje? Niliumia, lakini nilimwambia mama, msikilize mwenyewe, kama anataka kurudi arudi. Kwa kuwa siku ilikuwa imekwisha, hawakurejea siku hiyo hiyo. Haya msikilizaji, Ally Bodaboda alisema hisia zake kwa Hanifa, binti mzuri shombe wa Kiarabu. Mrembo Hanifa alimtolea nje, yani hakukubali. Ali hakuwa na nia mbaya, aliheshimu maamuzi ya Hanifa, ingawa moyoni aliumia sana. Haya msikilizaji, ngoja kwa leo tuishie hapa, tutaendelea sehemu ya 8. Nini atafanya Ally Bodaboda? Usichoke kubonyeza kengele uwe wa kwanza. Kwa heri.